Wilaya hii ndio inaongoza kwa kutorosha mbolea kupeleka nchi jirani kila mwaka. Takwimu zetu zinaonyesha huku ndiko ambako mbolea haitumiki kulima hapa nyumbani, bali mkipata mbolea mnapeleka jirani. Hamfanyi vizuri wale wachache mnaotaka kuchafua Ileje. Nirudie tena, hamfanyi vizuri wale wachache mnaochafua Ileje. Sasa wewe unayesafirisha mbolea kutoka Ileje kupeleka nchi ya jirani kwenda kuuza, wewe huna tofauti na muuaji. Mbolea hizi kwa sasa zinapatikana kwa gharama kubwa. Gharama hizi zinapatikana kwa bei kubwa. Serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kuwapunguzia mzigo wa gharama kubwa ya kupata mbolea ili mlime zaidi nyie wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan aliridhia ombi la Wizara ya Kilimo la kuongeza ruzuku kwenye mbolea. Ruzuku maana yake ni nini? Kama mbolea kwenye soko ni shilingi 120,000, serikali inakusaidia wewe kununua mfuko huo kwa kukuongezea fedha. Ndio maana ya ruzuku. Leo bei ya mbolea duniani imepanda. Dr. Samia Suluhu Hassan na mkakati wake wa kilimo Tanzania aliona kabisa kwamba Watanzania wake hawatamudu kununua mbolea. Alichofanya, alitenga bilioni 50 na kukuongezea wewe kwa mifuko utakayonunua, na kila mmoja anayenunua mbolea ameongezewa na Dr. Samia shilingi 50,000 kila mmoja, ili wewe ununue shilingi 70 tu badala ya 120,000. Ile 50 serikali imekuongezea. Ndicho alichofanya rais wetu. Sasa wewe unayesafirisha mbolea kutoka Ileje kupeleka nchi ya jirani kwenda kuuza, wewe huna tofauti na muuaji. Kwa sababu gani? Kwanza unachukua hela ya Watanzania kwa makusudi, unapeleka mifuko 100 Malawi. Kwa nini wakati hela ya Watanzania imeingizwa kwenye mbolea hiyo? Kama Tanzania tunahitaji kuvuna zaidi, inatakiwa tutumie mbolea, na watu wanalalamika bila mbolea hatuwezi kuzalisha. Tunaleta mbolea, wewe unaipitisha, unapeleka nchi jirani, ili iwe nini? Tunataka Watanzania wana Ileje wasizalishe, wapate shida ya njaa, wafe. Ndio kwa sababu nasema wewe mtoresha mbolea una tofauti na muuaji. Wale tuliowakamata kutoka Ileje mwaka juzi na mwaka jana, tunaendelea kuwachukulia hatua kali zaidi, na mtakaowashika mwaka huu adhabu yake itakuwa kali.